Onyesho lililopita katika Panguso.
Kwa sababu kama tukifanya hivyo, ndugu hawatutuelewa kabisa. Yes.
Mimi sio chizi. Nimekuja hapa kwa sababu nina haja na wewe.
Zungumze, eh? Nisikize basi. Sasa usiku mama, ongea naye basi mama, sana ondokaje kwenye hali mama, eh? Mama ongea naye basi.
Kama kutakuwa kuna tatizo lolote muda wote, basi utanipigia simu ili tuweze kujua kwamba tunafanyaje.
Na maana mjui mimi ni nani? Mimi ni captain. Mimi ni jitu la msituni. Hapa ni Yakuza. Mnakujaje kishamba kama hivyo?
Kinachokufanya utoe macho ni nini? Umebanwa. Umebanwa!
Nitakuua mimi. Evans, nitakuja kukupiga risasi nikupasue hicho kichwa hicho.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso, ae mai. Wolo wolo, wolo wolo, wolo wolo baba mwe pa mwana wao. Wolo wolo baba mwe pa mwana wao. Ai mai.
Oh, karibu. Karibu.
Asante sana mzee wangu. Mimi naitwa Big Jembe kwa maarufu anavyoniita Big Jembe.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa Yakuza, lakini muda si mrefu nitahamia Vegas.
Karibu.
Watu kunyema. Wanajikanyaga, ongea kilichokuleta, acha longolongo.
Oh, Sonjo wena. Sonjo ma osemo bianga superstar.
Hebu kausha.
Mimi nakukubali yani osemo.
Kavu nini?
Mzee wangu,
Ndio, nakusikiliza.
mimi ni mchumba wa mama Kipunje, na nimeulizia hapo kwamba wapi naweza nikapata ndugu zake na nini, ili nifanye kujua na kufahamu utaratibu wa kutoa mahari ili taratibu za kufunga ndoa harusi iweze kufanyika.
Big Jembe ndugu yangu. Si ungemuuliza mwenzio ili akuelekeze mara sahihi pa kupeleka mahali. Au amekwambia ulete hapa?
Hapana, ila tu kwamba unajua kwa mila na desturi zetu sisi tu hatuwezi kufanya jambo lolote, ni lazima tujue mahari ili mambo mengine yaendelee. Sasa nikaona ni bora nipite hapa ili niweze kupata huo msaada, kwa sababu siwezi kutoa mahari alafu nikampa mwanawe yule Kipunje. Kwa hiyo ndio maana lengo langu hasa ni kupata huo msaada.
Kwa taarifa yako, hapa hakuna msaada wa aina yoyote. Hakuna msaada kabisa. Mfuate huyo Kipunje. Kama akikubali kupokea shauri yake, kwa sababu yule ndio mama yake na najua labda mmezungumza sana kwenye mambo yenu.
Na mwanangu na lost leo. Acha.
Siwazi mwanangu. Hapo hauni muda mrefu, so muda so mrefu wanafika. Hapo tunaenda kusebenza.
Shari shari.
Vipi nyinyi mademu? Mmefuata nini hapa Yakuza? Alafu mbona kama mmevalia kishughuli shughuli hivi? Natamani sana kumjua huyo boya kiazi kiande aloalika shughuli za huku Yakuza.
Kualikwa mgonjwa nini? Sisi ndo waandaaji wenyewe na tumetoka nyumba ya nyuma huko. Kuna watu tumetoka kumfanya kitchen party. Umeelewa? Tukasema cha kufia nini? Kwa tuwapitie masela wale, unaona eh? Tuje kwa pale tumefanya makosa.
Mademu vipi? Sikieni nyinyi.
Sisi watu wa Yakuza hatuna utamaduni wa kusalimiana na watu wa Vegas. Sio kuzaliwa hata kufa. Labda kama mnatafuta mabwana wa bure ambao huko hamwezi hata kuwapata.
Puh! Hivi nyie, sisi tuna haki ya kutembea na wanaume wa ndondo? Serikali ikae itangaze kabisa. Jamani, jamani, tangazo tangazo, wanaume wote tukutane Jangwani, na nyie na mnaenda.
Afu sikiliza Big Jembe. Wewe mimi sometimes nakuchukulia mwili huo mwili mkubwa, mwili container, kumbe akili kisoda rafiki yangu. Hivi wewe unawezaje kuja kumletea mahari mume wa mamangu? Unawezaje?
Yaani
Kwa hiyo ina maana wewe hujui kama wewe mzee wangu? Sasa bwana sika kutumbua tumbua mimi. Oya, jichekeche mwanangu. Sepa! Wacha mambo kifala hapa. Wewe hujui kama huyu mzee wetu wewe?
Achana naye mwanangu. Haya yote yametaka mama yenu, na ndio maana na kaka yenu najua amefanya yote haya ili kumuondoa mama yenu kwenye maisha yangu. Najua inaweza kunisumbua kama binadamu, lakini naamini kuna siku nitakuja kumshukuru kaka yenu.
Yaani mimi hata mimi pia nimemuelewa sana bibi bro. Yaani dingi nakwambia vipi? Yaani mimi hata siku moja sitaki kabisa kukutana na mama. Na ndio vizuri hata nikiolewa na hivi tinginya tinginya wenye akili zinazoendana.
Basi watakuwa wamekutana vichwa maji watupu. Si unamjua mama yako alivyo?
By the way baba, toka nimefika hapa sijamuona Lusako. Vipi umemtuma nini? Kwa sababu nilikuwa nataka nimwagizie kule chini kule nyumbani.
Kumbe wewe ukuwepo eh? Lusako amepata shule na leo ndio ameenda kuanza. Maana kakako amesema atahakikisha kwamba mdogo wenu anasoma ili kujiendeleza kielimu.
Yaani baba, kwenye hili Kipunje amecheza kama Pele.
Ndio.
Unajua si familia yetu bwana. Elimu yetu ya kuungaunga sana. Tena afadhali na mimi kidogo, ila bro Kipunje ana mwandiko mbaya hadi kwenye simu.
Hatari.
Bwana mshua, mimi niko ndani bwana.
Haya, hamna neno.
Check movie hapa.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Wewe sikiza nikwambie, hayo matusi ujue. Kama vipi sepeni?
Tunakwenda. Lakini kuna kitu nataka mjue. Nyinyi wanaume wa Yakuza mko tofauti kabisa na wanaume wa Vegas.
Sasa umenyata tu
Yaani kwanza hivi mnavyotuona hivi, tumetoka huko kwa kiongozi wenu kumpelekea vijola kwa sababu tu ameshindwa kuilinda heshima ya Yakuza.
kabisa.
Kafanyaje?
Kafanyaje? Kiongozi wangu ana hatari. Ameshare, amecomment, amelike, bado tu kufanya subscribe.
So subscribe.
Hawatajua wenyewe bwana.
Na ndio maana nikasema hawa watu wa Yakuza wako tofauti sana na watu wa Vegas.
Ah, waende mbele bwana.
Ilikuwaje mkamruhusu kiongozi wenu kuja kutungamana na watu wa Vegas, kumchukua cha usiku na kuishi naye kinyumba na mimba juu?
Asante. Hey! Mtu ameshiba huko.
Kumbe jambo lenyewe ndio hilo, unaongea kwa kunatanata. Hilo sisi tunalijua na bado tunalitafutia dawa. Au unaniambiaje mwanangu?
Ndo manake.
Do.
Msiache kulitafutia, sio mnaitafutia tu dawa hilo. Huyo Jonijo anaona nyie wote mafala, wote
Wajinga tu pumbavu mmoja nyinyi.
mafala. Jonijo huyo huyo amempa mimba dada yangu, sikujua.
Mambo umeona tena?
Na hivi mnavyotuona tumetoka kulianzisha timbwili. Timbwili si la mchezo, na hii habari lazima kaka yangu waijue.
Hatari.
Kipunje, Sonjo lazima wajue hili.
Shughuli yao si mnaijua wale?
Sikia niwaambie kitu. Hapa na hesabu mpaka 2 sifike 3 msionekane. 1 2 utakuchanganya nini?
Wanaume kama mabinti, siku zile bure bure bure.
Nakufanya sana na mshaji wangu. Sikiza mimi. Ndiye mwanangu.
Oya, sema nini? Tunatakiwa kufanya kitu chochote kile ili kuilinda heshima ya Yakuza. Yakuza forcing area haiwezi kuchukuliwa kinyonge hivi.
Ila hii kinyonge bro, sikiza mimi hii kinyonge. Ah. Hii kinyonge mwanangu hii. Hii kinyonge.
Kwanza pole sana. Pole sana. Lakini nilishtushwa sana na hizi taarifa kiukweli. Nikawa najiuliza, na kiukweli mpaka sasa najiuliza, hivi hawa watoto wanakwama wapi? Yaani sijui wanakwama wapi. Mimi Evans nimeshamtimua nyumbani. Nimemfukuzilia mbali. Ni mpuuzi sana. Mimi siwezi kuishi na mtu mjinga namna hiyo.
Nilitegemea hilo.
Nataka mimi nife mapema huko. Jinga sana. Shemeji.
Pole sana. Naendelea.
Dokta.
Yeah.
Mimi naitwa Antonio Deogratias Lutazingwa.
Kaka, tumekuja kwa amani tu kaka.
Kaka Jimmy, nimeacha kila kitu. Nimeacha mali, utajiri, everything. Tumekuja hapa kuishi pamoja na nyinyi. Tafadhali, naomba msitufukuze. Naomba mtupokee.
Jennifer, lakini kwa jinsi ambavyo mimi namfahamu Uncle Kuka, sidhani kama anaweza akakubali.
No, kuhusu hilo Jimmy, niachie mimi. Leo nimempa ukweli wake na sidhani kama atakuja kunitafuta tena katika maisha yake.
Kama ni hivyo basi karibuni na mjisikie mko hapa.
Kweli.
Da, asanteni sana, asanteni sana bro, kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe pia kule nilipotoka nimeshindwa kuelewana nao, kwa sababu siwezi nikaishi katika nyumba ambayo ina udhuru maji ndani, isitoshe pia mali zote zinanuka damu. Nimekuja hapa ili nihakikishe tunaweza kusaidiana kufikia malengo.
Karibuni sana, na ninyi ni watu wema pia. Sisi tunawapenda na tulishaanza kuwamisi. Karibuni, jisikieni mko hapa na kila kitu kitaendelea. Tangazo. Hebu chukua mabegi yaingize ndani.
Sawa kaka mkubwa.
Wengi wamezoea kuniita Profesa Rutazingwa. Yes. Mimi ndiye kaka yake na Kukaza. Kuna tatizo gani ambalo umeligundua kwenye mwili wake?
Ni pressure tu ya kushuka, lakini kwa sasa yuko sawa, ila ningewashauri lazima muwe makini sana katika kumpa taarifa au tukio lolote ambalo linaweza kutokea, kwa sababu watu wa aina hii unatakiwa kuwa nao makini sana katika hili. Lakini kwa sasa mnaweza kuondoka naye kwa sababu yuko sawa sawa. Yeah.
Shemeji, kama hutojali, wacha mimi niondoke na Kukaza. Tukatafute sehemu walau tupumzike kidogo, hata kwa muda wa wiki moja hivi, naye apumzishe akili yake, walau aondokane na hizi heka heka za kina Jennifer.
Ya, hata mimi mwenyewe naunga mkono hilo. Nadhani ningempa ruhusa tu aende akapumzike na profesa, walau apate kupoa, kwa sababu unajua nini, anaweza akarudi nyumbani akakutana na vijamkera huko akaanza kumletea tena shida nyingine, itakuwa ni sio vizuri. Kwa hiyo nadhani mngewapa tu ruhusa waende wakapumzike.
Oh, sawa, lakini nilikuwa na wazo. Yaani, mnaonaje kama mimi pamoja na Mama Evans tungeshiriki pamoja, kwa sababu mume wangu naona kabisa kiafya yuko vizuri.
Shemeji, wala usio na wasiwasi eh? Wala usio na wasiwasi, sisi tunataka tukwenda kutafuta tu hoteli fulani hivi ya kitalii, walau tupumzike kwa muda wiki moja tu ili walau tuondokane na haya mambo, na tunapokuwa tunawahitaji basi tutawapigia simu, wala msio na wasiwasi,
Hey, yeah, kwa sababu simu si zipo, pata tatizo lolote utakupigia tu, utakwenda.
walau tukapumzike tukapumzishe akili kidogo, maana tumevurugikiwa sana na haya mambo kikweli.
Yaani mwende mkapumzike bila sisi. Unasemaje?
Yani ni just one week eh? Unajua haya mambo yametuchanganya sana, tunahitaji kupumzika kiukweli.
Haya. Kwa upande wangu mimi sina neno.
Yeah.
Sijui mwenzangu hapa.
Sawa, haina shida.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Alafu leta na ule mzigo. Zunguka nayo nyuma.
Evans pamoja na dada Jennifer, kwanza kabisa mimi niwashukuru kwa moyo wenu na kwa maamuzi magumu ambayo mmeyachukua. Nawaombea kwa Mungu wa mbinguni awabariki na azidi kuwajalia kwa kitendo mlichokifanya.
Kwa kawaida mimi nikiahidi huwa natenda. Kadi yenu ya gari hii hapa.
Asante sana bro.
Thank you. Kipunje, asante. Asante sana. You are so kind. Aha, nikulipe pesa ngapi?
Ah, hapana, hii mimi nimefanya tu kama msaada.
Kaka Kipunje, mambo ya pesa hayo mbala. Ungenipatia mie mambo ya pesa hayo. Aka, sitaki pesa mimi. Wewe shida.
Ah, karibuni ndani. Karibu.
Nani? Kuku.
This guy is crazy. I like him.
Baba, leo mimi ndo nahamia kwenye ile nyumba yangu, lakini nikaona ni vyema nije kukuaga wewe pamoja na hao ndugu zangu.
Sawa. Mungu akutangulie mwanangu, na kuombea baraka na mafanikio tele kipenzi changu. Naamini utafanikiwa sana.
Asante baba.
Hongera sana mdogo wangu, na mimi nakutakia kila la heri huko uendako, ila usiniangushe.
Naanzaje?
Maana kujua moja ikai mbili haikai, wewe tena.
Sema nini jembe langu? Nakumisi sana. Sana. Si unajua mimi na wewe ndio kila kitu. Ila ungekuwa umeolewa tungeenda wote. Lakini kwa kuwa bado hujaolewa.
Hivi Bibi Jembe, hivi umewezaje kwenda kwa yule mzee kwenda bila taarifa zangu? Eh? Umefuata nini kule? Yaani afu wewe, yaani unaona kwamba nani anasema kwamba mimi unione, nadhani kama kafurahia kabisa, si ndio?
Hapana. Mimi yule mzee mimi sikujua kama ni baba wale watoto. Yaani sikujua kabisa. Mimi nilijua tu labda ni mzee wa ukoo hivi au ni ndugu yako. Ndio maana mimi nikajikuta tu lakini wala sikuwa na nia hiyo ya kwenda pale moja kwa moja.
Sasa wewe si nilikwambia usifanye chochote bila taarifa zangu, si ndio? Sasa kule ulifuata nini?
Basi mpenzi wangu nisamehe tu bwana.
Yaani huyu si akili zake si ziko. Yaani akili zako mbaya, wewe ndio maana kwamba akili zako hazina akili. Kitu kubwa.
Mama, shikamoo.
Baba vipi?
Safi.
Kuna message amenitumia Sonjo kuhusu huyu mtu wako. Sijaipenda na ndio kwa sababu unaniona nimekuja. Bigi, nilipokukaribisha nilikuwa na maana hapa nyumbani tu. Hapa ndio kwako. Hivi unawezaje kwenda mpaka aliko baba yangu? Unawezaje kwenda kwenye maeneo mengine ambako familia yangu iko? Sikukukaribisha kwenye ukoo wetu, nilikukaribisha hapa kwa maana ya wewe na mahusiano yako na mama. Inakuwaje unamfuata mzee Amos Mwakajumba? Hivi haujui namna nisivyopenda mtu yoyote amsogelee baba yangu? Sikia bro, sikia. Iwe mwanzo na mwisho wewe tena kufika anapoishi baba yangu. Vinginevyo nitakufanya kitu ambacho huyu mama atanichukia.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Mzee Kitonga.
Ndio hivyo tu hujaolewa. So slope, mimi nahakikisha kwamba wewe akishaolewa siku ya tatu tu mimi naondoka kumashenzini na ishije mashenzini. So njoo mimi mwenyewe, so njoo na mzee wa vitu vitamu.
Sonjo, unapenda slope ndugu yangu wewe. Eh? Hiyo yote ni slope hiyo. Mbaya. Oho.
Mimi nakutakia kila la heri katika maisha yako. Najua sio kitambo kirefu utaniletea ankali. Ankali wangu nataka awe wa kiume. Huyo ndo nitakuwa namfundisha mechi ya boli yani. Akigusa na mimi nagusa, akigusa na mimi nagusa.
Wala msijali. Yaani kwa hilo msijali kabisa. Kwanza nilikuwa nimepanga kesho mje nyumbani kwangu tule, tufurahi, tucheze na vile vile msikose kuiombea dua nyumba yangu. Maana hiko ndo cha msingi. Mje na dua liwepo pale, mnaombea nyumba ili niweze kuishi maisha mazuri. Yaani kilichopungua kizidi ndugu zangu. Si unajua tena? Mambo kama hayo.
Sawa, tutakuja vizuri na kakako atakuwepo.
Kipunje, wewe jembe langu mwenyewe, taita wangu. Akose tena, yani nimefurahi hapa mwezi amini. Basi tu ndio hivyo naenda lakini nakuacha dada.
Na lolote.
Asanteni sana jamani. Yaani ni hilo tu, lakini nashukuru kwa baraka zenu ambazo mmenipa ndugu zangu.
Naomba mnisamehe kwa kweli, kwa sababu sikuwa na nia yoyote hivi. Naomba mnisamehe.
Ni sawa. Ni sawa, yamekwisha hayo. Na vipi kuhusu swala la mali? Au ndo kwa sababu unakuja unaingia unapata uhuru na nini, unaona tu namna gani unateleza twa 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 fresh imeisha, sio?
Hapa na milioni 1.
Wewe hauko serious na hii harusi. Hautaki, haumpendi huyu mwanamke. Ungekuwa unampenda mama yangu, hiyo pesa niliyokuambia ungeitoa. Nakumbuka nilikwambia mahari ya mama yangu ni shilingi milioni 2 tu, sitoi hata 10. Alafu leo unakuja unaniambia milioni 1, milioni 1. Hii milioni 1 ukubaliana nayo?
Hizi siku ngapi hapa? 7 ukinipa nafikiri nitakuwa nitaliweka vizuri, nitamalizia.
Siku 7 tena? We muoaji kweli? Au nikupige stop kukanyaga hapa? Labda unavyokuja hapo unaona tumeshakukopesha nini? Babu, si hatukopeshi. Wewe uliniambia mwenyewe kwamba uko tayari na umeridhia kumuoa mama yangu. Sio bure. Unatakiwa kuleta hiyo mahari. Siku 7 mimi siwezi kukupa bwana. Kama huwezi wepiga bunda ondoka zako, usirudi tena hapa.
Kwani nikimalizia hiyo itachukua siku ngapi ili mimi
Kama una hela malizia leo, kesho kutwa uoe. Ni siku 2 tu. Yaani ukitoa leo, si tunaandaa harusi kesho, kesho kutwa umeoa.
Basi mimi kesho nitaleta hiyo hela.
Janja sana wewe. Wewe mwanangu ulikuwa unazuga namna gani? Ulikuwa unaona kama namna gani masera madistro wanataka kunipiga, ulikuwa unaona unapigwa hapa, si ndio? Maliza hizo hela, acha janja janja hiyo. Au sio? Wewe mkubwa. Na kuna nini hapo kwako? Na njaa mimi.
Nenda kufua mezani pale.
Haya mzee, kapambane hiyo hela nyingine niletee.
Wololo baba mweba mwana wao, wololo baba mweba mwana Tumekuja na panguso, tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso, haya twende panguso, mama panguso,